Yo, what's popping on? Bana, get to know kwamba alikuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa nikiwa namzungumzia Haji Sunday Manara Bugatti, usiku wa kuamkia tarehe 27 ameweza kufunga ndoa ya 4 na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rushaina, ambaye siku chache zilizopita aliweza kumtambulisha kama msaidizi wake. So mijadala imekuwepo mingi kwenye mitandao ya kijamii na nini, kila mtu akisema la kwake. Lakini sasa issue ambayo imenifanya nikusogezee hii story ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye baada ya kuona posti kutoka kwa Haji Sunday Manara kuhusiana na ndoa yake hiyo, yeye alisogea pale chini alafu akaandika zake, nami niko njiani inshallah. Imekuwa ni muda mrefu sana Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa kuhusu swala la kuoa, kufunga ndoa na nini, na kila siku amesema very soon, very soon na nini, kwa sababu kidesign fulani hivi kama mshikaji umri unazidi kusogea. So kwa mujibu wa comment ambao ameweza kucomment kwenye posti ya Haji Sunday Manara siku ya jana, kwa hiyo tutegemee siku yoyote naye anaweza akatusurprise kama ambavyo ametusurprise Haji Manara, au akawa ameandaa mipango ambayo imekaa fresh. Lakini ukiachana na Diamond Platnumz, mtu mwingine ambaye ameweza kuja na style yake tofauti kwenye issue ya harusi ya Haji Manara ni Ommy Dimpoz bana. Kama tunavyomfahamu Ommy Dimpoz ni mtu fulani hivi wa utani utani. So yeye aliweza kuposti kupitia Insta story yake kumtakia heri, lakini akaja pale akaandika Insta story ambayo inasomeka hivi: wanawake mnaolalamika hamjaolewa, namba ya mganga wa Haji ninayo. Kwamba Haji Manara amekuwa akioa mfululizo. Kama utakumbuka vizuri, Haji Manara mwaka ulioisha aliweza kuoa, lakini mwanzoni pia mwaka huu akafunga tena ndoa nyingine. So hii kidesign fulani ni ndoa nyingine ukiachana na aliyekuwa mke wake wa kwanza kabisa kuachana naye. Ila kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mama yake Haji Sunday Manara, anasema hii ni ndoa ya 5 kwa Haji Manara. So mambo ndo amekaa hivyo. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.